Huyo mtu mmoja alimtaja kwa jina na huyo mwingine alisema anamfahamu kwa sura, lakini nilijaribu kusaidiana na jeshi la polisi kwa ajili ya kuweza kutambulika huyo wa pili anayemfanyia vitendo vile. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kijana hakujificha, pale pale aliweza kutambulika, kijana akasema ni huyu hapa. Hivyo basi kwa siku ya jana mpaka nilipoishia nilisema niachie jeshi la polisi kwa sababu wana uwezo wa kufanya upelelezi wao kivyao. Lakini ninachokitambua leo hii nilikuwa naambiwa kuna PO3 inatoka hospitalini, na PO3 hiyo ikitoka hospitalini ili kwa ajili ya kuweza kutengeneza jalada hilo likaenda kwa mwanasheria wa serikali tupate uvumbuzi kwamba watu wao wanapelekwa mahakamani, nani anaenda mahakamani na nani asiyeenda mahakamani.
Kwa hiyo mwendelezo wa kesi bado haujajulikana.
Mwendelezo wa kesi mpaka sasa hivi kesi inasubiriwa kwenda mahakamani, ninachokitambua hicho. Na kwa kweli mimi huwaga najitoaga muanga kwamba niko tayari kwa lolote, kwa sababu kama inafanyika kwa mtoto huyo na kwangu kwa mtoto wangu itafanyika. Na ndio maana nakwambia swala hili nitahakikisha limeenda mahakamani, nitafuatilia kivyovyote ninavyojiweza mpaka nihakikishe imeenda mahakamani, nikishirikiana na mwenyekiti wa mtaa Masudi Isasungwa.
Kwa hiyo yale yaliyokuwa yanasemekana kwamba watu hao vijana hao wamepewa dhamana au wanafanya utaratibu wa dhamana ilikuwa sio kweli.
Watoto hao wamepewa dhamana kwa siku ya jana, watoto wamepewa dhamana au vijana wamepewa dhamana, na kisheria ninavyotambua mimi, dhamana ni haki ya kila raia au ya kila mwanadamu anapokuwa amepelekwa katika kituo cha polisi. Na kuna kesi ambazo zina uwezo wa kumpa mtu dhamana na kuna kesi ambazo hazina haki ya kumpa mtu dhamana. Lakini kwa kesi hiyo ina haki ya dhamana kwa sababu jalada linaenda kwa mwanasheria wa serikali. Wakati linafika hilo jalada hilo kwa mwanasheria wa serikali, linafanyiwa kazi, baadaye watu wao wanapelekwa mahakamani.
BT busytraffic.